Nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri. Lakini mkiwa na ugomvi mioyoni mwenu, hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka kwa Bwana. Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri. Lakini mkiwa na ugomvi mioyoni mwenu, hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka kwa Bwana. Lakini hekima itokayo kwa Bwana ni safi, tena ya amani, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejawa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Hekima ya Mungu. Lakini hekima itokayo kwa Bwana ni safi, tena ya amani, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejawa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Hekima ya Mungu.
Tuombe Mungu kwa imani atupe hekima ili tupate ufahamu wa kuyatenda yale mazuri. Tufunze ndimi zetu kuyanena mambo ya hekima ili yapate kuwa mwanga kwa wenzetu tupate wokovu. Tuombe Mungu kwa imani atupe hekima ili tupate ufahamu wa kuyatenda yale mazuri. Tufunze ndimi zetu kuyanena mambo ya hekima ili yapate kuwa mwanga kwa wenzetu tupate wokovu.
Lakini hekima itokayo kwa Bwana ni safi, tena ya amani, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejawa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Hekima ya Mungu. Lakini hekima itokayo kwa Bwana ni safi, tena ya amani, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejawa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Hekima ya Mungu. Lakini hekima itokayo kwa Bwana ni safi, tena ya amani, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejawa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Hekima ya Mungu. Lakini hekima itokayo kwa Bwana ni safi, tena ya amani, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejawa rehema na matunda mema, Itokayo kwa Bwana ni safi, tena ya amani, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejawa rehema na matunda